Shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru wewe mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, popote pale ulipo, unaendelea kusapoti huduma hii ili tuwafikie watu wengi zaidi. Umechagua fungu lililo jema kwa sababu unahubiri Injili pamoja na sisi. Lakini pia ninakushukuru wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine Bwana amekuwa akikutumia kufanikisha huduma hii. Lakini pia wewe uliyeguswa kuchangia ujenzi wa kanisa katika kanisa takatifu la Mungu hapa Kigoma. Mungu akubariki sana wewe uliyeguswa, lakini pia wewe ambaye bado hujapata ujumbe, ninakupa ujumbe kwamba tunaendelea na ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Kwa hiyo kama umebarikiwa na umejaliwa kuwa na chochote, basi usisite kuchangia ujenzi wa kanisa, na utakuwa umechagua fungu lililo jema ambalo hautaondolewa. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kushiriki baraka hizo ambazo wengi wamekuwa wakizipata kwa kushiriki kazi ya Mungu kupitia fedha zao, mali zao na kile kitu ambacho Bwana amewapa. Tulizungumzia wakati uliopita kuhusiana na kwa nini walokole wanaumwa, na niliongelea kwa mapana zaidi kwa nini walokole hawatakii kuumwa, yaani kwa nini namaanisha mwana wa Mungu hatakiwi kuumwa, na nilieleza vizuri sana. Kama ukusikiliza hiyo, basi rejea katika clip iliyopita ya kwa nini walokole wanaumwa, rejelea pale. Lakini leo ninaendelea. Kumbuka masomo haya yanakujia kwa lengo la kubadilisha ufahamu wako, na ukibadilisha ufahamu wako utafikiri vizuri, na ukianza kufikiri vizuri, nina matumaini makubwa shetani hata kugusa. Kumbuka nilikuambia kwamba shetani ni baba wa uongo, shetani ni mwongo, ni mharibifu. Kazi yake ni kudanganya watu kwa hila na kuwapata watu na kuwaingiza katika ufalme wake, ambao ufalme wake shetani umejaa mauti. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Mithali, no, kitabu cha Warumi sura yake ni ya 6 na mstari wake ni wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele na amani katika Kristo Yesu. Nisikilize, maandiko yanatuambia mwizi haji ili achinje, kuua na kuharibu. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, ili wawe na uzima kisha wawe nao tele, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sasa maandiko yanaposema mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ilipoingia ulimwenguni mauti ikatawala. Kwa hiyo tunapoiongelea dhambi tunaongelea mambo yanayopelekea mauti. Moja kati ya hayo ni pamoja na magonjwa, ni pamoja na udhaifu wa aina yoyote ambao huo unapelekea mauti. Sasa Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Alafu Yesu alikuja akatupa haki, ili hiyo haki itupe uzima. Kwa tendo la mtu mmoja mwenye haki, watu wote wakahesabiwa haki, na kwa tendo la mtu mmoja mwenye dhambi, watu wote wakahesabiwa dhambi. Sasa kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Sitaki kwenda huko sana, lakini lengo langu leo ninataka kuzungumzia ili uweze kujua namna ambavyo hiyo neema tuliyopewa na Yesu Kristo inavyoweza kutuwezesha nasi tukaishi maisha ya ushindi kama vile ambavyo alipokuwa yeye mwenye haki na sisi pia tumehesabiwa haki kupitia huyo huyo mmoja Yesu Kristo. Ili uweze kujua kwamba kwa nini tunapopofushwa au tafsiri zinapopotoshwa tafsiri za neno la Mungu, tayari mtu anakuwa ameingia lakini si mtu mkamilifu ndani ya Kristo. Paulo anataka kuwaleta, alisema, aliandika kwamba nataka kumleta mtu mkamilifu ndani ya Kristo. Yaani kuna watu wameingia ndani ya Kristo lakini sio wakamilifu. Ukiwasikiliza wanavyoongea, ukisikiliza hoja zao, mpaka unawahurumia, unasema Mungu wangu. Ni kweli wameokoka lakini sio watu wakamilifu ndani ya Kristo. Ni kweli wanamjua Mungu lakini hawajamjua vile kama ambavyo itakiwa wamfahamu. Lakini ni kweli hakuna anaweza kumfahamu Mungu kwa namna ambavyo inatakiwa, kwa namna alivyo, lakini tunamfahamu kwa sehemu. Lakini tunatakiwa kukua kutoka utukufu kwenda utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 2 na mstari wake ni wa 40. Maandiko yanasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akaongezeka nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Nani huyo mtoto anayerejelewa? Mtoto ambaye ni Yesu Kristo.
Sasa huyu Yesu Kristo, Biblia inasema alikuwa amejaa neema na kweli. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya kwanza na ule mstari wake ni wa 17, torati ziletwa kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli ziletwa na Yesu Kristo. Sasa hii neema ililetwa na Yesu Kristo ambayo ni neema na kweli, ambayo Biblia inasema kwa mtu mmoja watu wote wamehesabiwa haki. Kwa unapokubali kumpa Yesu Kristo maisha, maana yake unahesabiwa haki. Na unapohesabiwa haki, maana yake ni nini? Wewe unapokubali Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, unapokubali kazi aliyoifanya pale msalabani, unapokubali kile hicho kuja kukifanya hapa duniani, unapokubali kwamba Yesu Kristo alikuja akabeba magonjwa yangu, akabeba kila kitu, maana yake ukishakiamini, maana yake magonjwa kwako ni bye bye, nakwambia magonjwa yanaondoka, kwa sababu naamini kwamba Yesu alimaliza kazi, alimaliza yote, ni pamoja na magonjwa yangu, maana yake magonjwa yanaondoka. Ndio maana nikwambia kwa nini wanaumwa, watu wanaumwa kwa sababu ukimwambia Yesu alimaliza yote, akamwambia magonjwa hapana, ndio maana dawa zipo, ndio maana matabibu wapo. Kwa hiyo haamini kwamba Yesu alimaliza hicho kitu. Kwa hiyo kwa sababu haamini ataendelea kuumwa, sio kwamba ni dhambi, ataenda motoni, huenda ataenda na mbinguni, lakini ataendelea kuteseka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza kwamba Yesu amejaa neema na kweli. Kwa mtu anayempa Yesu Kristo maisha anapata hiyo ambayo neema ni tuseme ni kitu kile ambacho mtu hakustahili. Na maandiko yanasema katika Tito 2:11, 12, neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Na hiyo neema yatufundisha kukataa mabaya, tamaa za kidunia, tuishi katika kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Okay. Kwa hiyo neema inayookoa wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya kukuokoa wewe na mimi ilishawekwa wazi. Neema ya kuokoa na mimi ilishawekwa wazi. Ni kazi yako sasa kukubali kazi aliyofanya Yesu msalabani, kwamba ukaiamini, neema hiyo inaanza kutenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana ukiangalia Yesu Kristo pamoja na kwamba alikuwa ni binadamu 100% na Mungu 100%, lakini hakutenda dhambi hata kidogo. Hakutenda dhambi hata kidogo. Kwa hiyo there is no miss kwamba mauti ingemtawala. Kwa nini watu wanapatwa mauti na watawala na wanakuwa na hofu ya mauti? Ni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndio maana mtu yote anaishi katika dhambi, hofu yake huwa ni mauti. Hata kipanda gari anaelekea sehemu moja, gari ikipata hitilafu ataanza hey, Yesu, hey, ataanza kutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba, hawaogopi hata akifuatiwa na mtu, hawaogopi. Lakini waoga, waovu, wenye dhambi ni waoga, wanaogopa hata kifua, yani wanaogopa hata kivuli, wanaogopa hata majani yakipepesuka kwenye miti, wanaogopa mno. Kwa nini? Dhambi. Kwa hiyo dhambi inapelekea hofu, na ndio maana shetani anajua hicho, anajua jambo moja ambalo anakamata wanadamu ni kupitia dhambi. Sasa mwana wa Mungu aliyekubali kumpa Yesu Kristo maisha, nataka nimwambie dhambi haiwezi kumtawala. Kwa nini dhambi haimtawali? Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 6 na ule mstari wake ni wa 13, wa 13. Warumi sura yake ya 6 na mstari wake ni wa 13. Biblia inasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Dhambi haitawatawala ninyi. Warumi sura ya 6 mstari wake ni wa 13. Acha nihakikishe sio nikawa nimekosea hapa nikakumisread. Warumi sura yake ni ya 6 mstari wake ni wa 13. Wala msie Warumi sura yake ni ya 6 mstari wake ni wa 14 sio 13. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Maana yake ukitaka dhambi isikutawale unatakiwa kuwa chini ya neema, lakini sio chini ya sheria. Shida ni kwamba neema imekuja, lakini watu wamekataa neema wakakimbilia sheria. Wamekataa kabisa kukaa chini ya hii neema ambayo Yesu Kristo ndiye aliyeleta neema na kweli, lakini wakasema tunarudi agano la kale. Wamerudi kwenye amri, bado wanaimbaga amri ya kwanza, amri ya pili, mpaka amri 10. Hazikuwa 10 tu, zilikuwa 10, zikawa 11, zikawa 12, zikawa 13, zikawa 14, mpaka zikawa 613. Nataka kuniambie kwa mtumishi, amri za Mungu zile hatutaki kuzifuata. Wewe zile amri ziko rohoni, zishahamishwa saizi kutoka mwilini zikaingia rohoni. Hatuishi kuziimba, zishaandikwa humu kwenye mioyo yetu. Mbona mafundisho tuyaelewe wewe? Sisi tunaimba amri, endelea kuimba. Sisi hatupo kwenye amri, hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya torati. Sisi tuko chini ya neema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana yake yeye aliyesema usizini ndiye aliyesema usiibe. Kwa hiyo ukizini unakuwa umevunja zote. Ndio maana ya sheria. Ndio maana walionenda katika hizo sheria hawakuweza kuzishinda.
Sisi angalia amri tuliyopewa ni nini? Maandiko yanatuambia hivi, ametupa amri. Amri gani? Tuliamini jina la mwana pekee wake. Tuliamini jina la Yesu Kristo. Tuliamini jina la Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Sikiliza amri, amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hiyo ni amri ambayo tumepewa ya upendo, ya kupendana kama Kristo alivyotupenda. Ndio maana nasema alipoulizwa, nipi amri iliyo kuu? Akaulizwa, nipi amri iliyo kuu? Akasema, sikiliza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Na hiyo ndio amri kuu na ya kwanza, na ya pili yafanana na hiyo. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na amri hizi zote hutegemea Torati na manabii. Okay, hizi amri mbili zinategemea zote hizo amri zote tunazoziona kuanzia ya kwanza mpaka 613 hutegemea Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akawa anaeleza upendo haujivuni, upendo hausudu, upendo, yaani ukiwa na upendo huwezi ukamwibia mtu, huwezi kupenda, huwezi ukazini na vitoto vya watoto vya watu wengine, vibinti vidogo ukaviharibia maisha. Ukiwa na upendo utampa mtu mimba na kumkataa. Ukiwa na upendo hautazini, ukiwa na upendo hautaiba, ukiwa na upendo hauta, yani sikiliza, kwa upendo ndo kifungo cha ukamilifu. Na ndio maana Yesu akaja na amri, amri mpya. Amri mpya ninawapa, kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndivyo ambavyo amekuja na hii amri mpya ambayo inaitwa amri ya upendo. Na yote inaita upendo, mpende Mungu lakini kumpenda mwenzako kama unavyojipenda. Hiyo yote ndio inategemea Torati na manabii. Sasa wewe unaendelea kushikilia sheria, unaendelea kuzimba, lazima nishike Sabato. Usiposhika Sabato hauendi mbinguni, lazima tusali Jumamosi. Ninakupa pole, endelea kusali Jumamosi sana, ukifikiri siku ndio itakupeleka mbinguni. Haitakupeleka mbinguni, haitakupeleka mbinguni ndugu, haitakupeleka. Ndio maana Bwana akawaambia, mimi ndio Bwana wa Sabato, hamkumuelewa. Yeye ndio pumziko halisi. Ukimpata huyo unapata pumziko halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yohana 16 kuanzia mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi, atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Sikiliza, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Yaani dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Kwa usipomwamini Yesu Kristo ni moja kati ya dhambi itakayokupeleka motoni. Naongea na wewe ambao hujaamini. Usipomwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie hata kama mtatenda matendo mema, hatuingii mbinguni kwa matendo mema. Mtumishi, mbona umebadilika wakati kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake? Sikiliza. Uelewe, unaelewa dhana anayozungumzia matendo. Yanazungumziwa matendo gani? Yametendwa katika Kristo, yametendwa nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuhukumiwi eti kwa sababu umetenda, eti kwa sababu unahudhuria sana, eti kwa sababu unafunga sana, eti kwa sababu unaomba sana. Biblia inasema hivi, sikiliza. Kutokumwamini Kristo kuna kupeleka motoni. Unakufa kabisa na kwenda kuzimu. Kwa nini ukuliamini jina? Ndio maana utasoma kwa muda wako habari za Kornelio. Sura yake ni ya Matendo ya Mitume, sura yake ni ya 10. Yule aliyokuwa anamcha Mungu, anamuomba Mungu daima, lakini alikuwa hajamwamini Kristo. Kipi kilichomfuata? Rehema za Mungu tu akamwambia, ni kweli unatoa sadaka. Ni kweli sadaka zako zimekuwa ukumbusho, lakini naona ukifa utaenda motoni. Hebu tuma mtu aende akamwite Petro akwambie cha kufanya. Uliamini hili jina. Hili jina ndio linalowafanya watu waokolewe. Kuna watu wanajitahidi kutenda matendo mema, Waislamu wanatenda matendo mema, Wasabato wanatenda matendo mema, Wakristo, kila mtu anatenda matendo mema, lakini matendo mema nje ya Kristo hamna kitu chochote. Maandiko yanakwambia hata nijapokuwa toa mwili wangu uchomwe moto, hata kama nitatoa mwili wangu ni uchome moto kama Shababu anavyofanya, kama sina upendo si kitu mimi. Haba japo toa mali zangu niwape maskini wote, kama sina upendo si kitu mimi. Upendo unaozungumzwa namba moja, kama simpendi Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sina upendo kwa Kristo, kwa sababu upendo unapozungumzwa, cha kwanza sema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho, ndio upendo unaozungumzwa. Cha pili, kama simpendi mwenzangu kama anavyojipenda. Sasa wewe umekuwa mlokole wa muda mrefu, lakini upendo hauna. Umpendi mwenzako kama unavyojipenda. Unajihesabia tu wewe tu. Kila kitu unarundika wewe tu. Bwana amekubariki unavitumia wewe tu. Unaendelea kujenga majumba na majumba. Hutaki hata kusapoti kazi ya Bwana. Umpendi Mungu kwa moyo wako wote. Unampenda Mungu kwa nusu. Na unasema unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema siku ya pili, Yohana 1:29, siku ya pili anamuona Yesu anakuja. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo dhambi ya ulimwengu ni nini? Dhambi ya ulimwengu ni nini? Ni kumkataa Mungu.
Dhambi ya ulimwengu tuko muamini Mungu. Kuto kumwamini Mungu. Sikiliza, rudi kitabu cha Mwanzo. Shetani wakati anamrubuni Adam na Hawa, wakati anamrubuni Hawa, aliingia kwa gia, mtakuwa sawa na Mungu, mtafanana na Mungu, mtajua mema na mabaya. Mungu anajua siku mtakapokula mtakuwa sawa na Mungu, mtajua mema na mabaya. Sikiza hiyo gia, ni uongo tu, amejaa uongo na hila. Adam na Hawa walikuwa sawa na Mungu. Kwa nini unasemaje mtumishi alikuwa sawa na Mungu? Rudi soma Biblia yako. Maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani kwa sura. Let us make man with our own image. Sasa angalia, alipofanywa kwa sura na mfano wa Mungu, laka shetani anakuja kwa gia, anamwambia wewe, siku mtakapokula mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya, mtafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni gia tu ya shetani, hila na uongo wake. Akamdanganya Adam na Hawa, akamdanganya Hawa akala tunda, akampa na mumewe akala. Aliingia kwa hila, kamdanganya. Kwa shetani anakuja kwa hila. Na cha kwanza alichoanza kumwambia, kumuuliza eti Mungu amewaambiaje? Anarudi kwenye msingi. Waliambiwa matunda yote mweza kula, lakini matunda ya mti wa bustani ya katikati msile. Siku mtakapokula mtakufa. Shetani akasema hamtakufa hakika. Kwa hiyo mwanadamu akamwamini shetani kuliko kumwamini Mungu. Kwa kitendo cha kumkataa Mungu, kutoka kumwamini Mungu na kumwamini shetani, dhambi ikawa imeingia. Na ndio maana Adamu na Hawa hawakuzini. Adamu na Hawa hawakunywa pombe. Adamu na Hawa hawakupigana. Adamu na Hawa kumkatakata mke wake. Laana aliyoipata yote sio kwa sababu ya kumkatakata mke wake au kumpiga makofi au ngumi. Laana aliyoipata ni kwa sababu ya kutokumtii Mungu na kumtii mwanadamu. Kutokumsikiliza Mungu amesemaje na kumsikiliza mke wake amesemaje. Ni dhambi tosha. Mtakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu, Mungu wako kwa bidii, kwa bidii, ndipo baraka hizi zote zitakapoambatana nao. Ndio maana laana ya Adamu ni kwenye ardhi, kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa sababu ardhi ikalaaniwa kwa sababu Adamu hajasikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, hajaisikiliza. Anaambiwa utakufa hakika. Shetani aliposema mtakufa hakika, akamsikiza mke wake akala tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana atasema itakuzalia michongoma, si jasho na nini. Angalia laana pale. Acha nikusomee kidogo kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3. Mtumishi, mbona hujasoma neno hata kidogo? Acha nikusomee. Acha nikusomee kidogo. Twende turudi kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3. Mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yake. Kirudi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30, utaanza kuona kuanzia mstari wa kwanza, utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitaambatana nawe, baraka zote zitakujia. Biblia ya Kiingereza inasema all blessings shall come and overtake you. Sasa unajua watu wanapambana na baraka. Tunapambana na baraka, unasikiza sauti ya Bwana Mungu. Unaamini alichokisema? Amesema utakufa hakika, na unasema hautakufa hakika. Sasa unataka baraka za nini? Unataka baraka za nini? Mungu anasema hichi, wewe unasema hiki. Mungu anasema hichi, wewe unaamini hichi. Angalia kicho mwharibu Adamu pale. Sasa wakakataa kumwamini Mungu, wakamwamini nani? Shetani. Walipomwamini shetani, angalia kilichotokea. Maana yake mauti ikatokea. Hapo ndio inaitwa mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni kutokumwamini Mungu alichokisema. Mungu amesema kwamba aliyachukua madhaifu yetu, aliyachukua magonjwa yetu. Wewe unasema magonjwa hapana, kwa sababu kuna matabibu. Mbona kuna tabibu Luka kwenye Biblia? Maana hujaamini alichokisema. Hujaamini alichokisema. Yaani watu wanaamini kabisa Mungu amesema, lakini hawataki kukichukulia maanani na kuamini kwa ya kwao. Rafiki, kile chochote utakachokichukulia maanani alichokisema Mungu kitakuwa cha kwako. Lakini ukianza tu kutumia ujanja na usomi na usayansi ambao mko nao, ambao shetani ameuleta katika dunia wa kuanalyze mambo scientifically, practically, theologically, hautaweza kuamini kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhambi kaingia. Dhambi ilipoingia ndipo tunaona sasa mwanadamu akaingia kwenye dhambi ambazo tunazoziona leo. Dhambi tunazoziona leo kuwa tunaona Habili kamua ndugu yake.
Tunaona Lameki kaua mtu. Tunaona uzinzi unaanza katika Mwanzo sura ya 6, watu wanaoa wanavyotaka. Tunaona mambo mengi. Haya mambo unayoona leo haya ni masuala kwa sababu hujamwamini Mungu. Unajua kwa nini unasumbuka na uongo, unasumbuka na uasherati, unasumbuka na wivu, unasumbuka na umbea? Ni kwa sababu umetoka kwenye jambo moja tu kumwamini Mungu. Bado hujamwamini Mungu 100%. Kwa ukiona ndugu na struggle na dhambi, kuna mahali hujaamini vizuri. Hujaamini vizuri. Kwa nini hujaamini vizuri? Hujasikiza vizuri. Kwa nini hujasikiza? Kwa sababu imani inakuja kutokana na neno la Kristo. Hauna neno la Kristo kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako. Au unakosali, basi neno la Kristo halihubiriwi. Na kama linahubiriwa, basi linahubiriwa linakuja bila matunda. Linakuja bila matunda. Likija na matunda likija na matunda linaliwa vizuri na linaupa mwili afya. Kwa hiyo ujue kwamba neno linahubiriwa kweli, wewe ndio unalisikia, lakini linakuja bila chakula. Hujanielewa? Hujanielewa? Nisikilize mwana wa Mungu. Nisikilize mwana wa Mungu. Unajua Biblia inasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi. Nikaweka mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sio sisi tuliomchagua Yesu, bali ni Yesu aliyetuchagua ili tuzae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Matunda yetu yapate fani? Yapate kukaa. Sasa matunda hawezi yakakaa kama hujafanya nini? Hujaitwa. Kama hujaitwa. Haiwezi yakakaa. Kama hujafanya nini? Hujaitwa. Umejiita, umejichagua, hujachaguliwa. Haiwezi yakakaa. Lakini hilo sitaki kwenda huko. Hili ni somo la wakati mwingine. Lakini leo ninataka nikupe ufahamu. Ufahamu ambao ninautoa ni kuhusiana na dhambi wewe haitakutawala ukiwa chini ya neema. Na neema hii tunaipata kwa kumwamini Kristo. Hii neema tunaipata kwa kumwamini Kristo. Tunapomwamini Kristo tunapokea hii neema. Hii neema hii unapoipata dhambi haitakutawala tena. Ndio maana maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Kwa hiyo unapompa Yesu Kristo maisha unapokea hiyo neema. Ambapo hiyo neema ilimwezesha Yesu kushinda dhambi. Hiyo neema ilimwezesha Yesu kushinda vishawishi, kushinda majaribu. Na maandiko yanasema alijaribiwa kama sisi lakini hakutenda dhambi. Ukisoma Ibrania sura ya 4 kuanzia mstari wa 14 na 15, alijaribiwa kama sisi katika mambo yote lakini hakutenda dhambi. Alijaribiwa na wanawake, hakuzini. Alijaribiwa katika wizi, hakuiba. Alijaribiwa katika kila kitu, alijaribiwa. Mimi nasema katika mambo yote. Sasa ikisema katika mambo yote, hebu pelekea yale mambo unayojaribiwa. Unasema kumbe hata Yesu alijaribiwa haya. Pelekea hayo unayojaribiwa hata kwenye mawazo. Kumbe Yesu alijaribiwa haya. Wakati mwingine shetani alimchukua kwenye mawazo akamuonesha mawe, badilisha yawe mikate ya mawe ule. Kama unavyojaribiwa kwenye chakula. Hata Yesu mwenyewe alijaribiwa kwenye chakula. Wewe unamwacha mume wako unaenda unazini na wanaume huko kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya maisha magumu. Kwa sababu ya vichips unaacha mpaka shule, kwa sababu ya vichips unaenda mwanafunzi unasoma chuo unajaribiwa kwa sababu ya vichips, unapata mimba na ujauzito na unakataliwa na wewe mwanaume kwa sababu ya vichips, ambao hata Yesu alijaribiwa na chakula akashinda. Unajaribiwa kwa sababu ya utajiri wa dunia hii ambao hata Yesu alijaribiwa akashinda. Maandiko yanasema shetani akamchukua akamuonesha miliki ya ulimwengu, akamuonesha kwa dakika moja vitu vingi vya ulimwengu, akasema ukiniabudu nitakupa. Sasa wewe unaanza kumwabudu shetani, atakupe 10,000, akupe 100,000, milioni 200. Vya nini hivyo wewe? Eti akupe milioni 500. Hey, mimi namwabudu shetani niwe tajiri wa dunia. Tajiri wa miaka 5 itakusaidia nini wewe? Tajiri wa miaka 5, tajiri wa miaka 2. Unatoa tu makafara ya kijinga. Eti unasema mimi ni tajiri. Tajiri gani wewe? Tajiri gani? Utajiri wa Mungu aliwachagua maskini wa dunia wa matajiri wa imani. Unajua imani ni utajiri. Ukiwa na imani unakuwa ni bonge la tajiri. Zaidi ya bilionea Musk wa Marekani. Tajiri wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijaribiwa akasema, wewe sikiliza shetani, imeandikwa kumwabudu Mungu peke yake. Hakuna cha kumwabudu cha kukuabudu wewe unipe hela. Kwanza Biblia inasema Zaburi ya 24, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Na niambia nini wewe shetani? Ondoka hapa. Toka, mimi ni tajiri. Nimepewa mamlaka ya kutawala kila kitu. Ondoka na uongo wako hapa. Mfukuze shetani akimbie, mwambie toka. Mimi ndo mmiliki, mimi ndo tajiri, mimi ndo mwenye nyumba. Shetani atakukimbia. Biblia inasema akamchukua tena, akampandisha juu, akamwambia sasa jitupe chini. Akamchukua katika mawazo, katika fikra, jitupe chini. Atakudaka. Atakuagizia malaika wako, atakudaka. Yesu akamwambia ondoka zako shetani, usimjaribu, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Alimjaribu katika kiburi cha uzima, kama vile ambavyo watu wanatamba.
Hapa mjini kwa sababu ya kiburi cha uzima. Utanifanya nini? Mimi nimesoma, nina elimu, ninazo mali, nazo hiki. Wanajitamba kwa sababu ya kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinakusumbua. Lakini alijaribiwa na yeye Yesu katika kiburi cha uzima, alishinda. Kama yeye aliyeshinda na yuko ndani yetu, tutashinda tu pamoja naye. Kwa sababu maandiko yanasema wakati watu wanamuuliza Paulo alipowaambia katika kile kitabu cha Wakorintho cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 20 kwamba sheria ilikuja ili kosa liwe kubwa zaidi, na kadri dhambi zilivyokuwa nyingi ndivyo na neema ilizidi kuwa nyingi. Akawaambia katika sura ya 6, je, wakamwambia kwa hiyo Paulo tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Akamwambia je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Akasema la hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Haifai kuwa hivyo, maana sisi tumeifia dhambi kwa njia ya mwili wa Kristo. Kwa sababu watu walimwambia Paulo, wewe unasema kwamba kadri dhambi zinavyokuwa nyingi na neema inazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo kumbe kwa sababu tuko chini ya neema, tuendelee kutenda dhambi, tufanye dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Akamwambia sio hivyo nyinyi, acheni ujinga. Sema kadri neema ilivyozidi kuwa nyingi, kadri dhambi zilivyokuwa nyingi na neema ikawa nyingi. Kwa hiyo hatutaki kutenda dhambi eti neema izidi kuwa nyingi. Sisi tumeifia dhambi, hatuzijui dhambi. Yaani tumekufa. Tulikufa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja naye, tukafuka pamoja naye na tumehamishwa, tukaketi juu sana aliko Kristo. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Ndiko na sisi tumeketi katika mlima Sayuni, tumeketi huko, hatuko chini tena. Ndio anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao katika mwili nao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda mimi, akatoa nafsi yake kwa ajili yangu. Ndio maana mara pengine akasema katika Wagalatia 6, Wagalatia 3:27, ninyi mliomvaa Kristo Yesu, ninyi mliobatizwa katika Kristo Yesu, mmemvaa Yesu Kristo. Na akasema katika Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa sababu mwilini mwangu nachukua chapa zake Yesu Kristo. Sinitabishe. Kwa nini? Hakuna dhambi ya kunitabisha. Mwilini mwangu nachukua chapa zake Kristo. Hakuna dhambi, hakuna vishawishi, hakuna maovu cha kunitabisha. Kwa hiyo ukisha kuwa ndani ya Kristo, hakuna dhambi itakayokutaabisha. Kwa hiyo unamvaa Yesu Kristo. Kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 45, unavaa kutokuharibika, mwili unavaa kutokuharibika. Mwili unavaa kutokuharibika. Mwili unavaa kutokuharibika, mauti na mezwa na uzima. Kama alivyosema katika Hosea sura ya 14 mstari wa 13, nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nitawakomboa na mauti. Ewe mauti, hawapi mapigo yako? Ewe kaburi, kwa wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yako. Kujuta kunafichwa na macho yako. Kwa nini? Unakuwa chini ya neema. Unapokuwa chini ya neema, dhambi haipo, na kama dhambi haipo hakuna mauti ndugu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kinachopelekea watu wafe ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapelekea mauti. Sasa kama hauna dhambi tena, mauti inakujaje tena? Mauti haipo tena na haina nafasi tena. Kwa hiyo unaishi kifua mbele kwa sababu ya neema ya kazi iliyofanywa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaishi ni kwa sababu ya jambo alilofanya Yesu Kristo ambalo ni jambo la maana. Kwa ukiwa na Kristo, nataka nikwambie rafiki, wewe ni mshindi kabisa. Nakwambia ndugu yangu, ukiwa na Kristo wewe ni mshindi kabisa. Wewe ni mshindi, hutaki kutembea tena kinyonge. Wewe ni mshindi, umeshinda kila kitu. Acha shetani asikudanganye. Asikudanganye. Akija mwambie ushindwe na ulegee. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni mshindi, siwezi kutenda dhambi, siko chini ya sheria, niko chini ya neema. Mungu wa mbinguni akubariki. Akubariki, akubariki sana. Lakini usisite kusapoti ujenzi wa kanisa Kigoma. Tunaendelea na ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Chochote kile ambacho Bwana amekujalia, toa kwa ajili ya kazi yake Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Takuja wakati mwingine, Bwana akinipa neema, tutaendelea na fundisho la ufahamu ili kubadilisha ufahamu wako mtumishi wa Bwana, ili uweze kutambua haki zako kama mwamini ndani ya Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.